Bwana, hapo tumzungumzie Feisal wakati anafunga ile goli la penalti yake. Tumeona alipoingiza goli aliwanyamazisha mashabiki wa Yanga, akawafunga mdomo. Hii kwako labda umeichukuliaje? Bado bifu inaendelea au ilikuwa ni style yake?
Mimi niliwaambia watu na nitaendelea kuwaambia, mwenye masikio atanisikia na mwenye akili timamu atatumia akili kuelewa. Feisal sio tu ana chuki na injinia, ni ana chuki na sisi. Ukimwona mtu hamtaki injinia kwa Yanga, maana yake haitaki Yanga. Mimi naamini, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini mafanikio ya Yanga hayatokani na injinia, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Lakini nitakuwa mtu wa kwanza kumtetea injinia hata Yanga ikiwa haijafanya kitu, haijafanya vizuri. Kwa sababu gani? Kila ambacho anakisema ndo anachokifanya. Lakini Feisal alisema mbele za watu kwamba kwamba Yanga mimi Yanga naipenda na mashabiki nawapenda, lakini akiondoka injinia tu nitarudi. Mimi ile tu tafsiri yangu, kwa sababu nina akili zangu timamu, nilimuelewa kwamba huyu mtoto haipendi Yanga. Huwezi kuwa unaipenda Yanga afu kumchukia injinia. Japo kuwa hakuna Yanga, eti huwezi kusema hakuna Yanga bila injinia, lakini kuna injinia ambaye ameifanya Yanga yenye mafanikio zaidi. Kwa hiyo ilimtosha yeye aseme tu sihitaji Yanga. Na ile mechi ya kwanza alofunga angechinja tu, ilikuwa uongo eti kukaa na kuwaomba radhi. Ilikuwa uongo. Jana ameonyesha dhahiri anawafunga midomo. Wale ambao hawakumuelewa jana ndo wamemuelewa, lakini mimi nilomuelewa hata mechi ya kwanza alofunga ile, mimi nilisema wazi kwamba asizuge kutuomba radhi. Hana cha kutuomba. Yaani kama hataki injinia awepo Yanga, na yeye hakutaka kucheza Yanga na ana mkataba, aende huko ambapo anaweza kwenda. Jana tena kaonyesha utoto wake dhahiri mbele za watu, anawafumba midomo. Kuna viongozi wa nchi mule, sikuna nani, kaonyesha watu wote waliokuwa mule na sisi tuliokuwa kwenye TV anatufunga mdomo. Na Mungu si Asmani, mdomo akajifunga yeye. Nafikiri mpaka sasa hivi hajulikani wapi alipo. Nasikia kapotea, sijui yuko Kizimkazi, sijui yuko Chake Chake, sijui Bububu, sijui hajulikani hata wapi alipo.
Bwana amepotea.
Uongozi wa TFF wanamhitaji Fei aende akaitumikie timu ya taifa, na hajulikani yuko wapi, simu haziiti. Kwa shida tu kafungwa na Yanga, lakini angefungwa na Simba angeonekana. Kwa hiyo iko wazi, iko wazi kwamba Feisal sio kwetu, na kama anatamani kucheza kokote acheze, asumbui. Yani ni aina ya wachezaji wadogo sana kwa wachezaji tuliokuwa nao.
Sasa kwa tafsiri ya kawaida sana tunaweza tukaizungumziaje hii kwamba labda Feisal bado ana vita naendelea kati ya yeye na Yanga au kati ya yeye na Engineer Hersi Said?
Yani vita iliyokuwepo sio ya yeye na Engineer Hersi tu. Vita iliyokuwepo kwa akili timamu ni ya wote. Mpaka sisi mashabiki ana vita na sisi. Kama anamchukia Engineer Hersi, kwa nini akuonyesha jukwaa pale alafu akaonyesha anamziba mdomo? Kaonyesha Watanzania wote mashabiki wa Yanga. Yaani kama Mtanzania yote ni shabiki wa Yanga, Feisal ana vita naye. Sababu anatuchukia. Labda anafikiri tunaweza tukamsupport ampite Aziz Ki kwa magoli. Feisal sio mali ya Yanga. Mali ya Yanga ni wachezaji wetu hawa ambao tuko nao. Yaani mimi niko radhi ni muunge mkono Zawadi Mauya mbele ya Feisal, kwa sababu Zawadi Mauya wa kwangu, Feisal sio wa kwangu. Kwa hiyo inakuwa hivyo, inakuwa wazi kabisa. Feisal ana vita na wote. Tumechukua kila tulichoshindania. Kwa hiyo leo tena tumerudi kwa bashasha na nderemo kupongezana sisi kama mashabiki wa Yanga. Na nafikiri nilitoa angalizo kwa ndugu zangu, niliwaambia watashindana tu kama ambavyo wanasemaga zile slogan za ndugu zetu upande wa pili, wanasema watashindana tu lakini tutashinda. Ndo kama ilivyokuwa. Wamejitahidi tahidi, wamekabakaba, kipa amejitahidi tahidi, amedakadaka, lakini mwisho wa siku ubingwa unakuwa kwenye DNA yetu. Yani sisi Yanga ndo kama haya makombe ndo DNA yetu. Kwa hiyo ameshuka yote kama ilivyokuwa. Tulikosa ile moja kwa sababu ya yule golikipa alikuwa akitoka nje na kuruka. Lakini ndo kama hivyo unavyoona, furaha, tuna bashasha kabisa, tuko vizuri, tumechukua kila tulichoshindania.
Bwana, Yanga ni kama walikabwa sana hivi. Hii ilikuwa shida, ilikuwa nini mpaka mnafika hapo mnakabwa kiasi kile?
Mimi sijaona sehemu nilikabwa. Sioni. Kipindi cha kwanza tumegawana mpira. Nilisema mwanzo, ukisema timu bora Tanzania, ukitaja timu bora lazima inakuwa Azam, kwa sababu wale wachezaji wanaocheza Azam ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza Simba, wanaweza kucheza Yanga. Kwa mfano, ukiniambia mimi nitaje kikosi cha Azam na Simba jana, yani Azam na Yanga wote, yani wale performance waliocheza. Golini atakuwa golikipa wao alikuwa yuko sawa sawa jana, kwa sababu ni mzuri pia. Lakini pia fullback watatoka kwangu wote wawili. Beki mmoja atakaa nje, Dickson Job atacheza Fuentes na Baka.
Lakini kwenye eneo la midfield ndio maana naona kina Zaidi walitolewa, manake baadaye Aucho alichacha. Watacheza kina Aucho na mwenzie. Kwa hiyo wale wachezaji wa Azam sio wabovu, sema timu yenyewe tu haina DNA ya makombe. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wanaohaha kuwa Azam wajiandae kwamba tukichoka sisi ndo wao watachukua, lakini wachezaji wazuri wanao. Kwa hiyo mimi sioni sehemu ambapo tulikabwa. Sema eti tulikabwa sana, hakuna. Hapo kama tulikabwa alafu hakuna nafasi hata moja Diarra alitoa kwa tabu, lakini pia hakuna nafasi yoyote ya kutisha iliyofanywa na Azam. Lakini mashambulio ukitaja hapa matatu au manne au sita ya Yanga wamefanya Yanga. Aziz Ki ameshuti, ameshuti Lomalisa, ameshuti nani huyu Pacome, wameshuti sana na kipa ametoa sana. Kipa alikuwa na saves nyingi. Kwa hiyo mimi sioni sehemu likabwa tu, ni kumpongeza tu golikipa, aliamka vizuri na alifanya alichotakiwa kukifanya, lakini Azam hawajatushika sehemu.
Dakika 45 za kwanza tuliona ya Azam anaongoza kwa asilimia 51, wewe kwa 49. Hii huoni kama mlikuwa mmekabwa sana?
Hapo walicheza mpira. Hakukabwa hilo, walicheza mpira na mpira wenyewe walicheza kwao. Kwao walikuwa wanacheza mpira, wakija huku wanauacha mpira tunapokezana. Lakini pia Yanga kipindi cha kwanza walikuwa wana ufanisi sana wa kutulia. Ndio maana unaona hata kocha alikuwa anawasema sana wachezaji, akiwaambia watulie, tu relax, sim aina yetu ya mpira sasa hivi ni total football. Tunacheza mpira wa kutembea, yani lazima zipigwe pasi 8 9 kulifikia goli. Lakini jana alikuwa anabadilisha aina ile kwa sababu Diarra anachukua mpira na anautupa, tupige pasi tatu ili tufike tuwafunge. Kwa ile pressure kutafuta goli ilitufanya tupoteze mpira sisi na mpira waucheze Azam. Kwa ni hivyo tu, lakini kusema eti walitushika sana kipindi cha kwanza ni uongo, waliucheza mpira tu na ndio inavyokuwa tafsiri ya timu kubwa zikikutana. Na hizi ndo timu kubwa ujue. Kutaja timu kubwa mbili Tanzania ni Simba, ni Yanga na Azam. Ndugu zetu Simba washaenda kucheza kikombe cha watoto. Yaani kombe ambalo wao wanacheza hata biashara ilifika hatua ya makundi. Hata sisi hapa tukijikusanya tu mashabiki, mimi na nani na nani tunaweza tukacheza makundi. Sababu hakuna timu kule. Ni vijana tu wauni wauni wanakusanyana ndio wanaenda kucheza shirikisho.
Ugumu hasa ulikuwa wapi mpaka inafika tu mnafika dakika 90, dakika 90 ikawa hazitoshi, wakaongeza dakika 30 zikawa hazitoshi, mkaingia matuta. Ugumu hasa ulikuwa wapi kwa mtazamo wako?
Mimi nafikiri ugumu sana Yanga ulianza kuwa na nitumie fursa hii kama viongozi hiki kitawafikia watusajilie striker. Tuwe na top striker ambaye anaweza kufinish nafasi akipata. Yani yule finish, tunatakiwa tupate mshambuliaji kila ambaye hata akipata nafasi tatu, ndani ya nafasi tatu atumie moja. Ugumu umekuja kwa sababu sisemi Mzize ni mchezaji mbovu, hafai Yanga au hana mchango, lakini ni yeye alikosa nafasi. Na bado pia alipoteza mipira. Na bado pia ilitengeneza kupoteza mipira. Kwa ile ilifanya tuchelewe. Lakini pia hata alivyoingia Gwede achezi kama Mzize. Gwede haendi wide wala haendi wide. Anatulia juu, ana stick. Na jana alikuwa ana overact sana. Yani maana yake kila tukio linalotokea ana mind, anakasirika, ugomvi, yani hakuwa na utulivu wa kwamba ameingia acheze mpira. Sababu alipanic mapema, alivyoguswa guswa mara mbili tatu tu akawa ashapanic. Kwa hiyo hapa niwaombe kina engineer na yoyote ambaye atasikia hii habari nasema watuletee striker. Striker ambaye atakuja kufanya yale mauzauza pale juu yapungue.
Maana kweli hatoshi.
Gwede hatoshi na wala Mzize hatoshi kwa timu kama Yanga. Yaani hatuhitaji mchezaji ambaye leo atakuwa sawa, kesho atakuwa nauma vipindi. Kesho atakuwa sawa, kesho kutwa atakuwa naumwa. Tunamhitaji mtu ambaye kila tukimpata, kila siku tukimhitaji atatupa 100% ya uwezo wake. Ndio maana unaona Lomalisa anatupisha. Kwa nini? Kwa sababu Lomalisa anaumia sana. Yaani atacheza mechi mbili ya tatu ataumwa. Tutamtaka performance yake, hatutampata, tunaenda kumpanga kibabage. Mzuri lakini akipanda amepanda, akishuka, yani akikaba amekaba, akipanda amepanda. Na sisi tulikuwa tunamhitaji Lomalisa kwa sababu akipanda anaenda kufanya vizuri na akishuka anakuja kufanya vizuri. Yaani tunamhitaji mtu anaweza kukaba vizuri na anaweza kushambulia vizuri. Kwa hiyo kwa aina ya Lomalisa anaachwa kwa sababu gani? Hatoshi. Kwa tana huko mbele kwenye mastriker wapunguzwe tu kama inawezekana. Atafutwe striker wa maana ambaye yeye kila nafasi itakazotokea tatu kwenye nafasi tatu moja afunge, ndio tunamhitaji huyo.
Kwa maana unataka kumaanisha kwamba nyie mlikuwa hamjakutana na timu ambayo inabishana na nyie. Kwa maana hiyo Azam tuseme ndio timu ambayo imebishana na nyie mpaka mkagundua kwamba bado mnahitaji striker.
Kwenye swala la striker hatujaanza jana wala juzi. Tuna ugumu kwenye striker tangia mechi ya Mamelodi, lakini ukiacha mechi ya Mamelodi Tangia mechi za hapa za ligi, kwa sababu ukiangalia, kwa nini nasema striker, Yanga wanafunga sana viungo. Aziz Ki goli 21 sijui, Pacome goli 8, nani Max Nzengeli goli 11. Na viungo wanafunga sana kuliko mastriker. Sio kwa sababu gani viungo ni wazuri, ni kwa sababu striker anayetengenezewa anapoteza nafasi za wazi, inampelekea hata kiungo anaona ni bora ni finish mimi kuliko kumpa huyo ambaye anampelekea. Sibezi uwezo wa Gwede na wala sibezi uwezo wa Mzinze, lakini nahitaji changamoto ya striker zaidi ya hawa tuliokuwa nao. Yanga sio timu kama Lipuli bwana au Dodoma Jiji kwamba tuliokuwa naye ndo huyo huyo. Tunamhitaji striker ambaye atatutumikia na kutupa kile tunachokihitaji. Kwa mfano, nani alikuwa na doubt na Mayele wakati yuko Fisto? Hakuna aliokuwa na doubt. Kwa tunamhitaji striker karibu ya Fisto. Asicheze kama anacheza Fisto, lakini awe finisher. Itakuwa vema kama akianguka Prince Mpumelelo Dube, striker mzuri sana. Nafasi hizi zinazoanguka zile za Clement. Sababu jana imetokea nafasi Clement ana mpira juu, alafu Aziz Ki anachoma ndani. Yaani Azizi wakati anakimbia anajua kabisa mpira huwezi kuvuka huku. Yeye alichokuwa anatakiwa aibe tu, beki anajia huku, yeye aibe afunge kwenye goli. Lakini mpira ulikwanza au kutulia, ulimgonga kama mara 8 kwenye miguu. Ndio mpaka mpira unatulia. Baada ya kutulia hajaangalia kwenye goli, akarudisha tena pembeni kwa Azizi. Matokeo yake mpira ukamgonga mguuni jamaa, fighters, three fighters, beki mzuri. Ikapotea nafasi ya wazi ambayo tungeitumia. Pengine ingekuwa mpira umeisha, sababu Azam walikuwa hawaonyeshi kupata goli, hawaonyeshi kushambulia. Wao wamekaa nyuma na wanatumia tu, wana wachezaji wazuri lakini machachari tu, wanaishia chini tu, akifika juu wanapoteza.
Bwana, maswali yamekuwa mengi wakijiuliza kwamba hivi hii Azam ndio iliyocheza na Simba ikafungwa 3 au hii ni Azam nyingine?
Mimi nilisema hivi na nitasema siku zote, mechi ya Yanga na Azam inakuwa mechi ngumu sana, kwa sababu hata wachezaji hawahitaji kuungwa chochote wala kuambiwa chochote. Yaani hata viongozi wa Azam kama wanaweka hela wanaitupa tu pesa yao, bora hiyo pesa yao itie mfukoni. Mechi ya Azam na Yanga inakuwa mechi kweli. Mechi ya Azam na Simba hakuna mechi, yani kama ni Mwajuma tu na Mwaju wamekaa ndani. Ukiamua kumuita Mwaju anaitika Mwajuma, na ukiamua kumuita Mwajuma ataitikia Mwaju. Kwa hiyo Azam wao wanachezaga mechi zao kama utani wakicheza na Simba, lakini wakicheza na Yanga inakuwa ngumu kweli. Ndio maana unaona Feisal jana hakuvaa medali, lakini alivyocheza na Simba kavaa medali na akakumbatiana na wachezaji. Hii inaonyesha ndani ya moyo wake kuna chuki na Yanga, na sio jambo la uongo, yani hili liko wazi tu. Why jana sivae medali? Wale si ndio wachezaji waliokuwa wakicheza nao zamani? Na ule si mpira, matokeo yameisha. Sangebakia pale mpaka kavaa, akamaliza, akapongezana, akaondoka. Lakini mechi ya Simba alikumbatiana kina Ngoma, Chama, sijui nani, sijui nani, akavaa na medali yao na akaondoka. Lakini jana hatukumuona. Lakini angalia hata wachezaji wa Azam, mechi inawauma yani. Sio kwa sababu tu finali, angalia hata game ambayo tumefungwa na Azam 2-1. Mechi inawauma, wanapambania mipira, wanashindana, wana speed. Yani hivyo kwamba game yao inakuwa inawauma sana. Hivyo kwa mechi ya Yanga na Azam ndio inakuwa mechi, na mechi ya Azam na Simba hakuna mechi. Yani kama una kitu kingine cha kufanya bora ukafanye.
Bwana, tuzungumzie katika upande wa penalties. Tumeona zikipigwa hapa, zimepigwa penalty mbili za kwanza zote zikatoka nje, kipa akazuia ya Aziz Ki. Kwa upande wako wewe, Aziz Ki namna ya upigaji wake ana shida au ndo ilikuwa ni pressure ya mchezo?
Kwa pressure uongo, Azizi ashacheza mechi kali, mechi ngumu kubwa. Kwa kusema pressure uongo. Lakini pia apongezwe golikipa. Makipa wote waliochukua penati ya Azizi wazuri. Kipa alodaka wa Mamelodi Sundowns, nani ana doubt kwenye swala la penalty yule kipa? Lakini hata huyu watu hawamjui kwa sababu wamemuona yuko Azam, anayemfuatilia ligi ya El Merreikh, ligi yao kule, anafahamu kama ni mwanaume, mwanaume kweli kweli akiwa kwenye lango. Kachukua na kachukua penalty ambayo kaifuata, sio kama alipewa kiulaini, kaifuata penalty ndo kachukua. Kwa hiyo ilikuwa sawa. Kukosa Aziz Ki kumfanyi kwamba wewe sio penalty taker mzuri, ni penalty taker mzuri na hana hofu. Lakini pia apongezwe kipa, na kipa akafanya kazi yake kwa ufasaha. Na ndio maana mimi sijamlaumu Azizi, lakini kwa Baka namlaumu kwa sababu ya aina anavogusa yeye. Mpira ndio Ndo kazi yake, ndo talenti yake na ndo kazi yake. Mechi ya pili anaweka penati na anaweka juu. Yaani ile inaanza kuniingia shaka kwamba ikiwezekana asitumiwe basi Baka kwenye eneo la penalty. Lakini kwa Azizi anafunga faulo, kwani why asifunge penalty? Kipa alikuwa yuko vizuri jana, ingekuwa sio kipa kuwa vizuri. Ndani tu ulikuwa shafunga zaidi ya goli 6 au 8. Roma alipiga, Azizi alipiga zaidi ya goli shuti 3 au 8, sio. Yaani wengi sana walipiga na alikuwa vizuri. Kwa kaonyesha ubora wake kipa, ni kumpongeza tu kipa na sio kumkandia Aziz Ki. Aziz Ki anafaa sana kufungua penalti. Yaani Yanga akiwa anahitaji penalti, Aziz Ki bado aendelee kupiga penalti. Hakuna star kama yeye. Hakuna mchezaji mkubwa kama yeye, japo kuna ubora ambao anao Pacome naye anao, Pacome anamzidi ubora kitu fulani, naye anamzidi Pacome kitu fulani, lakini kwa sasa icon wa timu anakuwa Stephane Aziz. Sasa mimi nani nimpinge Aziz Ki?
Tumeona Jonas Mkude nungu nungu linaingia goli na ni kama goli lilikuwa la maamuzi lile. Hebu mzungumzie kwanza nungu nungu hapo.
Nungunungu aina ya midfield bora kuwahi kutokea Tanzania, box to box midfielder ndo Jonas Gerard Nungunungu. Hakuna midfield yoyote unayemuona anaweza performance ya Mkude, ni uongo tu na ubishi tu, na nafikiri mtu ukimchukia unaweza ukampa ukaleta sababu. Mimi siamini kati ya kina Mzamiru, sijui Majogoro, sijui Sospeter Bajana, sijui Yaya Zaidani. Yani kuna wachezaji ambao siamini kama wanafika performance ya Mkude, mchezaji mkubwa. Na hii sio leo tu, aliprove wrong watu kumkosa Aucho mechi ya Mamelodi na akafanya balaa lake. Wale kina Mokwena akili ikawaruka kati kwenye eneo la midfielder. Na jana tena akaprove tena. Mudasiri mpira umempalia ukamshinda, akaingia yeye Jonas. Timu ikatulia kati. Ndo aina ya box to box midfielder ambaye anahitajika. Jonas na jana ametupa kombe yeye, penalti yake ndo imeenda kutoa majibu ya maswali tulikuwa tunajiuliza kichwani.
Lakini pressure kwako ilikuwa vipi mpaka inakaribia penalti za mwisho kabisa zile? Kwako pressure ilikuwa imekaaje?
Kusema ukweli, kwa mapenzi ninayopenda Yanga, ilikuwa ngumu sana mimi kutazama penalti. Niseme ukweli kabisa, wakati anaingia tu Mwamnyeto, anafanywa sabu aingie Mwamnyeto, mimi nilikuwa wa kwanza kutoka kwenye kibanda umiza. Kwa hiyo nilikaa kule baada ya kuingia Mwamnyeto tu mimi nilitoka. Nikatoka haraka sana nisiangalie zile penalti. Yaani mimi jana nilikuwa nina kitendo, nashika moyo, nashika miguu, nimetulia, sielewi chochote. Yani nimekaa sehemu ambayo sisikii penalti zikipigwa, sisikii makelele ya watu.
Ana.
Lakini kilichokuwa kinanivuruga ni kwamba anaweza akapita mtu akasema Diarra daka, basi ananirudisha tena kwenye penalti na kuwa sielewi. Mwisho wa siku nikanua maji ninywe tu nishushe pressure. Mwisho unaweka taarabu kwenye simu, mwisho unaweka bongo flava. Yaani sijui nini nataka kusikiliza. Lakini nimekuja kusogea mimi baada ya kusikia penalti ya mwisho anaenda kupiga Jonas Gerard Nungunungu. Baada ya kuwa wale washakosa, ndo mimi nasogea. Natazama pale ndo naona Jonas anakwamisha. Nainama hivi ndo nasikia na matokeo yameisha. Nimeshindwa kuangalia penalti kwa pressure. Yaani Yanga kama ni kuguswa inanigusa sana ikifunga. Kwa hiyo jana nilikuwa niko kwenye hatihati sana na hii nimeamini kwa nini watu wanakufa uwanjani, kumbe ndio inavyokuwa hii. Yaani nilikuwa niko kwenye tempo kubwa sana, mapigo ya moyo ameenda kasi. Kila ninachokifanya naona sielewi nifanyeje. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo hapa tuseme kwamba ilikuwa ni bahati wewe kupata hilo kombe au ndo ukubwa?
Ukubwa unakuwa ukubwa na bahati inaweza ikawa bahati. Unaweza kusema bahati lakini unaweza kusema ukubwa. Kwa Azam na Yanga kufika mpaka penalti kwanza sio bahati. Yaani hiyo ni bahati ya Azam. Lakini pia kwa Yanga kuchukua kombe kwa penalti ni bahati na ukubwa pia. Sababu kama walipoteza penalti mbili, wachezaji wakubwa wanaonyesha sasa tunaenda kufanya kitu gani. Pacome akafunga, Jawa akafunga, anayefuata akafunga, anayefuata akafunga. Watoto wakaanza kukosa, kakosa, akakosa, mwisho wa siku penalti ya muhimu Idi Seleman Nado anaweka juu na tunabeba kombe. Kwa sio bahati, ni bahati na ukubwa. Mchezo wa mtoto akicheza mkubwa anaonekana huyo sasa mkubwa ameanza kuwa mtoto. Lakini mchezo wa mkubwa akicheza mtoto, mtoto anaonekana ana akili. Kwa jana Yanga alicheza mchezo wa kikubwa. Tunaona mwishoni watoto tena wakalala na nepi na sisi tukaondoka na hela zilizokuwa mkononi mwake.
Tumzungumzie mzee waziri wa maji Lomalisa Mutambala.
Ni kama vile mechi ya jana ilikuwa ndio mechi yake ya mwisho kwa jinsi kwa zilivyo za ndani namna zilivyo. Mzungumze namna alivyo perform, jinsi alivyo perform jana, ilikuwa ni ya namna gani? Haikuja kutia labda wasiwasi kwamba jamani tumemkosa mtu wa muhimu sana.
Wasiwasi unakuwepo, lakini kwa habari zilizokuwa wazi kwa fullback anayekuja kucheza Yanga zaidi ya Lomalisa mara tatu. Sasa kama ni zaidi ya Lomalisa mara tatu, Lomalisa aende tu ndugu yangu. Na kinachotukwamisha sisi na kukubali na kuumia sana ni kwamba Lomalisa anaumia sana, yani anatumikia mechi chache kuliko mechi ambazo anakupa. Lakini ni mchezaji mzuri. Kwa mfano jana performance aliyokuwa nao Lomalisa ni zaidi, hajawahi kuonyesha performance kama ile tangia afike Yanga. Mimi naamini ile ndio mechi, yani best of the best game ambayo alicheza Yanga. Ile jana inakuwa best. Na yeye jana amejituma sana. Sana, amekaba chini, amepanda juu, ameshambulia, piga mashuti, amepiga cross, amesogea, amekaba kaba ule Kipre Junior, kaba sio akibadilishana ule Shila, kaba wote anayepita mbele yake. Yaani maana yake alifanya kitu sana cha maana. Lakini tumpongeze na tumshukuru kwa alichotupa, mchango wake mkubwa Yanga. Nyakati zote za huzuni tulikuwa naye na nyakati za furaha tutakuwa naye. Kwa kuwa viongozi wao wameamua atupishe, basi atupishe tu, lakini Lomalisa atabaki kuwa green and yellow milele. Na anabaki kwenye moyo wangu kwa sababu kuna vitu ameacha dot kwangu. Yaani ni aina ya mchezaji ambaye mimi nimemkunjulia, hana mashaka kwangu, Joyce Lomalisa Mutambala.
Bwana, sasa paredi itakaa vipi la kupokea hilo kombe?
Bwana Ally Kamwe kama alivyosema jana, nafikiri yeye ndo ana dhamana kusema hiki kitu. Tumempa dhamana kuwa msemaji wa Yanga na ndo mwenyekiti wa wasemaji wote Afrika. Kwa mwenyekiti yeye akisema na sisi wasemaji wadogo wadogo tutapitisha. Akisema vyovyote paredi linaanzia wapi, tuko nayo Yanga, tutakombe tunalo na tunatamba nalo.
Yanga ni mabingwa wa kihistoria kweli kweli. Na sasa tunamaliza vipi? Hauna tetesi?
Kwa tetesi nafikiri baada ya Boka fullback ile nafikiri kuna usahihi na upande wa pili pale, ule mchezaji alikuwa akipendwa na wote anaanguka.
Bwana nani huyo?
Sasa hapa inatosha tu kusema mchezaji alikuwa akipendwa na wote anaanguka. Na mimi nilisema nitavaa jezi yake.
Wa hapa hapa.
Ni wa hapa hapa kama ambavyo wanasema viongozi wetu. Yaani anatoka tu makazi ya wanapouzauza madera anahamia huku kwa watu wenye akili zao timamu. Hiyo ndo tetesi kubwa sana.
Watu wanatamani ufunguke hapo wasikie.
Hili siliko wazi, nani ambaye hamjui? Hamna ambaye hamjui.
Au Kibu nini?
Fundi wa mpira, fundi wa mpira.
Au Kibu.
Bro anaitwa ball brain, yani mchezaji mwenye akili. Anatosha kwa anguke Jangwani, mimi nitambe naye tena.
Bwana.
Hiyo imeisha ndugu yangu.
Wewe nikushukuru sana.